Mungu anatupeleka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jana tulikuwa tumeanza na tulikuwa tumeangalia vitu kadhaa, vitu vichache. Haleluya.
Amen.
Tulianza kwa kuangalia kitabu cha waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 19. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 19. Tulianza hapo. Amen. Maandiko yanasema nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, lililo imara zaidi. Na kitu ambacho kinafanya neno la unabii kuwa imara ni promise, ni promise, ni ahadi zilizoko ndani ya hilo neno. Amen.
Amen.
Maandiko yanasema nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. So Mungu akitaka kuyategemeza maisha ya mtu na kuitegemeza kesho ya mtu, moja ya kitu ambacho anakiweka ni neno la unabii. Ili neno la unabii huyu mtu Mungu analiweka moyoni mwa mtu, analiweka ndani ya mtu. Mungu akishaliweka ili neno ndani ya mtu, inakuwa ni kazi ya mtu kuanza kuliongea. Na maandiko yanasema ili neno huwa imara zaidi. So kazi yako ni kufanya nini? Kazi yako ni kuliongea. Kwa hiyo kama Mungu ameliweka hilo neno la unabii ambalo ni ahadi za Mungu, ambalo ni ahadi kuhusu kesho yako, ahadi kuhusu maisha yako, ukiliangalia, maandiko yanasema lazima uwe na uwezo wa kuliangalia hilo neno. So you must be able to see it. The word of prophecy, you must be able to see it. Pamoja na kwamba Mungu amesema, do you see it? Mungu anamuuliza Yeremia, je, unaona nini? Je, unaona nini? Je, unaona nini? Angalia kwa kitabu cha Yeremia tuone, nikuoneshe pale. Yeremia sura ya kwanza. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5. Tuanzie mstari wa 4. Kianzia mstari wa 4 pale, Mungu ana okay, tuanzie mstari huo, tuanzie hapo ili upate picha nzuri. Neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Now this is God. Anasema nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. So the problem ambayo ilikuwepo hapa kwa Yeremia ilikuwa ni kwenye kinywa. Kwa nini anajiona ni mtoto? Alijiangalia labda alivyo, umri alionao. Sasa kile kitu kilikuwa kinapelekea maneno yake yasiwe aligned na maneno ya Mungu. So kitu ambacho Mungu alikigusa cha kwanza kwa Yeremia, aligusa ulimi wake. Kwa nini? Ili aweze kutabiri rightly, ili aweze kutabiri kwa usahihi. Maandiko yanasema Mungu akagusa kinywa cha Yeremia. Alipogusa kinywa cha Yeremia, angalia Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. So at that moment the word of the Lord was in the mouth of Jeremiah. Now you can understand kwa nini Mungu anaenda kuyaweka maneno kwenye kinywa cha Jeremiah. He is the prophet. Kwa nini Mungu anakupa neno lake kwenye kinywa chako? Anakupa neno lake kwenye kinywa chako because you are supposed to prophesy. Unatakiwa kutabiri. Angalia mstari wa 10. Mungu anamwambia angalia, maanake open your eyes right now and see. Open your eyes right now and see. Angalia, Mungu ameshaweka neno kwenye kinywa cha Yeremia. Baada ya kuweka neno kwenye kinywa cha Yeremia, mstari wa 10, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Oho, angalia, baada ya kumwambia hayo, mstari wa 11, tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? So God was so concerned na kitu ambacho Yeremia anakiona. Anamuuliza Yeremia, waona nini? Yeremia anasema, nikasema naona ufito wa mlozi, naona ufito wa mlozi. Angalia mstari wa 12, ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu lililoko kwenye kinywa chako ili nilitimize. Na aliangalia neno langu lililoko wapi? Kumbuka neno lilikuwa limewekwa kwenye kinywa. So neno lilikuwa limewekwa tayari kwa ajili ya kutamkwa, tunaita rema. So tunaona Mungu ameshaliweka neno lake. Ameliweka wapi? Ameliweka kwenye kinywa. Amen. Ameliweka kwenye kinywa. Angalia hapo mstari wa 12. Mstari wa 12. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana naliangalia neno langu ili nilitimize. Neno la Bwana likanijia mara ya pili kusema, waona nini? Nikasema, naona sufuria lenye maji yatokotayo, na mdomo wake unaelekea toka upande wa kaskazini. Ndipo Bwana akaniambia, toka kaskazini mabaya yatatokea na kuwapata watu wote wakao katika nchi. Kwa kuwa tazama, nitaziita jamaa zote za falme za kaskazini, asema Bwana, nao watakuja na kuweka kila kiti chake cha enzi mbele ya mahali pa kuingilia malango ya Yerusalemu, na kuzielekea kuta zake pande zote, na kuelekea miji yote ya Yuda. Nami nitatamka hukumu zangu juu ya hao. Lakini okay, naomba tuangalie pale. Amen. Tuangalie mstari ule wa 12. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana naliangalia neno nipate kufanya nini? Kulitimiza. Neno hilo ni lile ambalo lilikuwa kwenye kinywa cha Yeremia, na ndilo hilo neno ambalo Yeremia alikuwa amelisema. Angalia pia kwenye kitabu cha Yoshua, nikuoneshe. Mungu huwa ana tabia ya kukuonesha kitu, alafu anakuangalia na wewe unasemaje. Amen. Alright. Angalia Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani. Kisiondoke wapi? Kumbuka Mungu anamwambia Yeremia, naliangalia neno lililoko wapi? Kwenye kinywa chako. Anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani. Angalia, kisiondoke wapi?
Ili kitabu cha Torati kisiondoke wapi? So Mungu anapokupa neno, anakupa sheria kwenye mdomo wako. Maneno unayokuja kuyatamka yanageuka sheria. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke wapi? Kinywani. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke wapi? Kinywani. Kisiondoke wapi? Kinywani. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke wapi? So Mungu mara zote analiangalia neno lake kwenye kinywa chako kama sheria. So Mungu anapolituma neno kwenye maisha yako, anaituma sheria. Maana yake utakapotamka lile neno linakuwa sheria kwenye ofisi, linakuwa sheria kwenye ndoa, linakuwa sheria kwenye biashara yako, linakuwa sheria kwenye huduma yako. Kitabu hiki cha Torati, maana yake neno hili la sheria lisiondoke kinywani mwako. So whatsoever you are speaking is just like you are making a law. Lolote ambalo unatamka kwa kinywa chako, the word of prophecy ni kama sheria. So once you are speaking, you are amending the spiritual laws. Unatengeneza sheria za kiroho ambazo spirits zinaenda kutimiza. Ndakuonesha vizuri baadaye. Kila neno unalolitamka kuna roho inaachiwa kwenda kulitimiza hilo neno haraka. Maandiko yanasema hivi, uwe hodari. Okay, mstari wa 8. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, ndipo utakapostawi sana. Kitabu hichi cha Torati kisiondoke wapi? Kwa hiyo kitabu hiki ni cha nini? Cha sheria. Na maandiko yanasema hichi kitabu kinawekwa wapi? Kwenye kinywa. Angalia, maandiko yanasema Mungu akagusa kinywa cha Yeremia. Alipogusa kinywa cha Yeremia, alafu baadaye anasema naliangalia neno lililoko wapi? Kwenye kinywa chako. Maandiko yanasema alipogusa akaweka maneno kwenye kinywa cha Yeremia. Alafu Mungu anasema yale maneno ambayo nimeyaweka kwenye kinywa chako, anasema yale maneno ni sheria. Kama utayatamka, anasema hayo maneno yatakuwa sheria. Yatakuwa sheria ya kwenye biashara. Kwa hiyo kama utatamka faida, anasema lile neno utakalotamka kwamba wiki hii nitapata faida, anasema linageuka kuwa sheria. So baadaye Mungu anasema hivi, mimi Mungu ninapokuja sitaangalia chochote, nitaangalia sheria iliyotoka kwenye kinywa chako. Nitaangalia sheria iliyotoka kwenye kinywa chako kwa habari ya ndoa yako, sheria iliyotoka kwenye kinywa chako kwa habari ya biashara yako, sheria iliyotoka kwenye kinywa chako kwa habari ya huduma yako. Alafu anasema mimi Mungu sina ajenda nyingine, kazi yangu itakuwa ni kuliangalia lile neno lililotoka kwenye kinywa chako ili nipate kulitimiza. So when you are speaking, you are making laws that will govern your life, that will govern your ministry, that will govern your destiny. So when you are speaking, make sure you choose well the word that you are speaking. Mungu anamwambia Yeremia, sikiliza Yeremia, naliangalia sana hilo neno, naliangalia sana hilo neno ili nipate kulitimiza, nipate kulitimiza. Na aliangalia hilo neno ulilolisema kwa habari ya kazi yako, na aliangalia hilo neno la unabii uliloliachilia. Na ndio maana maandiko yanasema lile neno ambalo ni la unabii, anasema ni kama taa ing'aayo mahali penye giza. So Mungu anapoliweka kwenye kinywa chako anakupa taa mahali penye giza. Maana yake nini? Taa ya huduma yako, taa ya kesho yako, taa ya ndoa yako ipo kwenye ulimi wako. When you are going to the business, unaenda kwenye biashara, Mungu ameweka taa ya biashara kwenye kinywa chako. Unapoenda kwenye ndoa yako, Mungu ameweka taa ya ndoa yako kwenye kinywa chako. Mungu ameweka taa ya mahusiano yako kwenye kinywa chako. You are the one you can switch on or switch off. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Maandiko yanasemaje? Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Anasema mwishoni huku, mafanikio utakayoyapata ni kwa sababu ya kitabu kilicho kwenye kinywa chako. Kwa sababu ya kitabu kilicho kwenye kinywa chako, maanake kwa sababu ya sheria Unayoitamka kwa maneno yako, sheria ya biashara unayoitamka kwa maneno yako. So when you speak words in the spirit, yale maneno yanakuwa sheria. Anasema ustawi wako utakuwa kwa sababu ya maneno yaliyo kwenye kinywa chako. Angalia, anasema bali uyatafakari maneno yale unayoyatamka mchana na usiku. Alafu anasema upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humu, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako na kisha ndipo utakapostawi sana. Kwa sababu ya nini? Ya maneno yaliyoko kwenye kinywa, sio yaliyopo kwenye kichwa. So mara zote utajiona unaishi maneno yako ya unabii. Anasema ustawi wako utakuwa sawasawa na maneno yaliyoko kwenye ulimi wako. So if I want to change my destiny, the first thing that I will change is the prophecy that is in my mouth. Jeremia, nimeweka neno kwenye kinywa chako. Mimi Mungu na tabia moja, naliangalia neno lililoko kwenye kinywa chako nipate kulitimiza. Siangalii kitu kingine. Siangalii ustawi ambao haupo kwenye kinywa chako. Kila ustawi ambao upo kwenye kinywa chako ndio ustawi utakaokuwa kwenye maisha yako. Kila ustawi ulioko kwenye maisha yako kwenye kinywa chako ndio utakuwa ustawi wa kwenye ndoa yako. Kila ustawi ulioko kwenye kinywa chako ndio utakuwa ustawi ulioko kwenye biashara zako. Kama unataka ustawi utokee kwenye biashara zako, angalia ustawi ulioko kwenye kinywa chako. So you are going there and check your words of prophecy. Yaangalia yale maneno ya kinabii ambayo yapo kwenye kinywa chako. Yale maneno ya kinabii yaliyopo kwenye kinywa chako, yale ndo container ya future yako. The words that are in your mouth are containers of your future. Maana yake utajiri wa maneno ya kinabii ya baraka yaliyopo kwenye kinywa chako ndo maisha yako, ndo itakuwa biashara yako, ndo itakuwa huduma yako. Yale maneno ambayo yameujaza ulimi wako, yamejazwa kinywa chako, hayo ndio yatakuwa maisha yako. Sema amen kama unanielewa. Haleluya, haleluya. Maandiko yanasema nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza. Kuna neno lipo kwenye kinywa chako, speak about it. Unajua mimi napenda sana ndoa nzuri. Speak about good marriage. Usiishie kusema I wish to have good marriage. Prophesy about it. Stop wishing, begin to prophesy. Stop desiring, begin to prophesy. Stop dreaming, begin to prophesy. Kitu ambacho tunamwita Yusufu alikianza mara baada ya kuota ndoto, it was speaking. The art of speaking, which we call prophesying. The art of speaking, the art of talking. Akaanza kuambia ndugu zake, nimeona nyota zinanisujudia, nimeota miganda inanisujudia. I saw it, I saw it. Anza kuongea kitu ambacho unakiona kwenye akili yako. Anza kuiongea ndoa unayoiona. Stop dreaming about it. Stop dreaming. Begin prophesying. Begin speaking. Anza kuongea, anza kuongea, anza kuongea. Make sure the word is coming out from your mouth. Mungu ameweka neno kwenye kinywa chako. Speak that word. Speak that word. Ninaona ndoa nzuri. Ninaona mahusiano mazuri. Ninaona future kubwa. Ninaona huduma kubwa. I see it. Karobashata yaba. So speak what you see. Usiangalie mazingira yalivyo. Usiangalie hali zilivyo. Speak according. Speak according. Anza kuongea kile unachotaka kukiona. Usiangalie hali ilivyo. Mungu alivyo, tabia yake ni kuongea kitu anachotaka kukiona, sio kitu kulingana na hali ilivyo. Nilikufundisha Mungu alipoona maji yamejaa kwenye uso wa nchi mpaka ardhi imemezwa, Mungu hakuanza kulia. Mungu alianza kuongea hali anayotaka kuiona. So alipoanza kutabiri, na iwe nuru, magaba, nuru ikatokea. Maji yajitenge, maji yakaanza kujitenga. Alikuwa anatabiri kitu anachotaka kukiona. God did not cry. Mungu hakulia.
Mungu hakusikitika, Mungu hakuwa na majuto, Mungu hakuwa na msiba kwa sababu kuna mazingira yako vibaya. The problem is kuna neno lipo kwenye kinywa chako, alafu kuna msiba unao moyoni mwako. And you start crying, unaanza kulia, unaanza kuomboleza, unajua sina mtaji, unajua sina ndoa, unajua sina mchumba, mpaka sasa hivi miaka imesogea, nina miaka 30, nina miaka 35. Prophesy. What do you want to see? Begin to prophesy. Begin to speak what you want to see. Begin to speak what you want to see kwenye ndoa yako. What do you want to see in your business? What do you want to see in your career? Begin to prophesy. Anza kuarrange vitu unavyovitaka. Sema amen. Sema amen. Maandiko yanasema nasi tuna neno lile la unabii lililo imara zaidi. Liko wapi hilo neno la unabii? Lipo kwenye kinywa chako. Sasa lile neno ambalo lipo kwenye kinywa chako ambalo ni imara zaidi, ambalo Mungu analiangalia ili alitimize. Mungu anataka uongee. God wants you to speak. Kuna lile neno la unabii lililo imara zaidi ambalo ni kama taa ing'aayo wakati wa giza, anasema lipo kwenye kinywa chako, alafu anasema mimi Mungu naliangalia hilo linalotoka kwenye kinywa chako ili nipate kulitimiza. So the moment you begin to speak those words that are in your mouth, you are creating an atmosphere. You are creating things. Maneno yako ndio yanayotumika kwenye kuumba vitu vyako, yanatumika kuumba siku yako, yanatumika kuumba mwezi wako, yanatumika kuumba mahusiano yako. Hata mahusiano yanayotetereka ni kwa sababu ya maneno ambayo yamejaza hayo mahusiano. Hata huduma inayotetereka ni matokeo ya maneno yaliyoijaza hiyo huduma. Listen to me. Kwa sababu gani? Mungu anaangalia sana neno lililoko kwenye kinywa chako ili apate kulitimiza. Listen to me. Usiruhusu adui yako atamkie mambo yako. Usiruhusu adui yako awe nabii wa maisha yako. Akiwa anatamka na wewe anza kutamka. Never stop speaking. Usiache kuzungumza. When your enemies talk. Tatizo moja liko hivi. Watu wengi wanaona sema mimi nimeokoka, nimeokoka, and they don't speak anything. So ni kama vile wameumbwa, ni kama vile dunia iliyoumbwa alafu imejaa maji. Ni kweli Mungu amekuumba lakini umejaa maji. So you can decide kwamba at this moment nataka nione hali fulani. Inawezekana ni kweli Mungu amekuokoa lakini ni maskini. Begin to prophesy over that situation that is around you. Begin to prophesy over that barrenness. I will never be barren. I will never be barren. I will never be barren. Anza kuongea, unataka uone watoto wangapi? Nataka nione mapacha 6, nataka nione mapacha 5, nataka nione mapacha 4, nataka nione mapacha 3. Begin to prophesy. Sasa ukiona barrenness, oh, I'm barren, I'm barren, I'm barren, I'm barren. You are not barren. Do you understand what I'm saying? Adui yako wakati anatamka, what do you speak? Wakati hapa unakutana na Daudi na Goliath. Goliath anaongea ya kwake naye Daudi anaongea ya kwake. Goliath anatabiri, Daudi anatabiri anasema mimi nitakutwanga, nikisha kutwanga nakuja nakata kichwa chako, alafu nawapa ndege. Dogo yuko pale anatabiri mwisho wa Goliath. So you can speak. Na Mungu amekupa fursa ya kuongea, amekupa fursa ya kutamka, amekupa fursa ya kuzungumza. Sema amen. Alright, nikuoneshe hapa kitu kimoja cha msingi. Kuna kitu kimoja niliongea jana kwenye Ezekiel 12:26 mpaka 28. Mstari ule wa 27 pale. Oh yes. Mwanadamu, tazama hao wa nyumba ya Israeli husema maono haya ayaonayo ni ya siku nyingi zijazo, naye anatabiri habari za nyakati zilizo mbali sana. Oh my God. 12 ni hapo hapo, tutaenda 12:26 mpaka 28.
Yesu, Yesu, Yesu. Haleluya. Wewe ni nabii wa maisha yako. Mwaka huu wewe ni nabii wa maisha yako. Haleluya. 26. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, tazama, hao wa nyumba ya Israeli husema, maono hayo ayaonayo ni ya siku nyingi zijazo, naye anatabiri habari za nyakati zilizo mbali sana. Kuna mtu anaweza kafikiri mambo unayotabiri kuhusu ndoa yako ni mambo ya mbali sana. Very soon tutakuwa na maombi maalum kwa habari ya watu ambao wanataka kuingia kwenye ndoa na hawako kwenye mahusiano, ila wanamwamini Mungu kwa ajili ya ndoa mwaka 2025. Kuna watu ambao unamwamini Mungu kwa ajili ya ndoa mwaka 2025. Tutakuwa na siku maalum ya kuomba kwa ajili ya ndoa, na siku hiyo itatakiwa uwe umevaa gauni zuri leupe, hata kama sio shela, umevaa gauni zuri leupe. So nitaiweka tarehe maalum ambayo hiyo siku you be prophesying, you be prophesying, you be prophesying. Amen. Hiyo siku utavaa gauni nyeupe safi, smart. So get ready for that day, kwa sababu kuna nabii ambazo zinatokea baada ya siku nyingi na kuna nabii zinazotakiwa kutokea mwaka huu. Umenielewa? So kuna watu wakati unatabiri vitu wanasema hivi vitu vitatokea miaka 3 ijayo, miaka 5 ijayo, unamwambia hapana, this year I will wear my wedding gown. Kuna wengine ambao unataka kuwa crowned upate kiti, na tutakuwa na siku yako. Siku hiyo tutakuwa tunatabiri kuhusu nafasi za maana kwenye taifa. Do you understand what I'm saying? Nafasi za maana kwenye ofisi. So you will have a special chair. Hakikisha umetengeneza kiti chako maalum, na hicho kitu will be prophesying over it, prophesying over it, prophesying over it until umekaa kwenye hicho kiti. Do you understand what I'm saying? These things are possible. Maandiko yanasema haya mambo yanawezekana. Sema amen. Maandiko yanasema mwanadamu, tazama, hao wa nyumba ya Israeli husema maono hayo ayaonayo ni ya siku nyingi. Unawaambia no, sio ya siku nyingi. Nitakuonesha hapa. Maandiko yanasema maono hayo yanayo sio ya siku nyingi zijazo, naye anatabiri habari za nyakati zilizo mbali sana. Kuna mwingine anasema eti atakuwa tajiri. Tunajua atakuwa tajiri akiwa na miaka 50. No, it's not about 50 age. Kabaruske pariadas makores kabrata yandele basia reke sebra kasofari ya mantele basia. Within 3 years, within 3 years from now, I'm a billionaire.
Amen.
Mimi ni billionaire. I'm telling you, I'm a billionaire. Watch me, watch me, watch what is going to happen. Watch what is going to happen. I want to tell you, you can prophesy over yourself. Angalia neno lililoko wapi kwenye kinywa chako. Kuna wengine wanasema hapana, halitatimia ndani ya miaka 3. Come on. Hey, marasokota yagaba. Maandiko yanasema kwenye mstari wa 28, basi waambie Bwana Mungu asema hivi, maneno yangu hayatakawilishwa, hayatakawilishwa tena hata moja. So I speak these words and I know maneno yangu hayatakawilishwa hata moja. About my finance, about my marriage, about my destiny, maneno yangu hayatakawilishwa hata moja. Angalia, angalia, maneno yangu hayatakawilishwa hata tena hata nini. No, unajua sometimes kuna vitu ambavyo you sit down na unaanza kufikiria ya kwamba it is impossible, haiwezekani, haya mambo hayawezekani. I want to tell you all things are possible through him. Mambo yote yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana. Maandiko yanasema maneno yangu hayatakawilishwa. Haya maneno kuhusiana na biashara yako hayatakawilishwa. Kwa habari ya ndoa yako hayatakawilishwa. Kwa habari ya huduma yako hayatakawilishwa. Kwa habari ya watoto wako hayatakawilishwa. Kwa habari ya ndugu zako hayatakawilishwa. Kwa habari ya taifa hayatakawilishwa. Kwa habari ya huduma yako hayatakawilishwa. Kwa habari ya kupanua nyumba yako haitakawilishwa. Kwa habari ya kuwa crowned, kupanda cheo haitakawilishwa. Nasema hivi, unatawazwa kuwa mkuu kwenye ofisi.
Haya maneno hayatakawilishwa. The Bible says haya maneno hayatakawilishwa, bali neno litakalolinena litatimizwa instantly. Marakataya mandelebradias. Anasema lile nitakalolinena, anasema halitabaki. Anasema I will come and I will do it. I will come and I will do it. Kuna wengine wanasema litakaa miaka 5. Kuna wengine wanasema litakaa miaka 10. Kuna wengine wanasema litachelewa sana. Unasema no, this year navaa gauni langu la harusi. This year my wedding gown is coming. My wedding gown. So siku hiyo wakina dada wote watavaa wedding gown. Alafu akina kaka wote watavaa suti. You believe for marital settlement in this year. So in that day, mwanaume umevaa suti yako, umekaa chumbani kwako, umekaa mahali Roma shakata ya gaba, and you are prophesying. Wewe ndio bibi harusi, wewe ndio bwana harusi. Mande ketelegeda bahadas. Hallelujah. And the Bible tells us all things are possible. Maneno haya hayatakawilishwa. Maneno yangu hayatakawilishwa. Maneno yangu hayata. Paza haleluya.
Hallelujah.
Paza haleluya.
Hallelujah.
Paza haleluya.
Hallelujah.
Wow, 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 wow. Marakataya bando sekedias. Kuna vitu ambavyo I see they are coming on you. Naona kuna milango inaenda kufunguka this month. The doors are open for you in this month. The gates are open for you in this month.
Amen.
The windows of heavens are open for you this month.
Amen.
Every closed doors right now, they are open in the name of Jesus.
Amen.
Milango iliyokuwa imefungwa right now inafunguka as I speak, inafunguka.
Amen.
Kuna fursa ambazo zilikuwa zimeshapita, zimepita muda wake, but I speak as a prophet and as a man of God right now. Those doors and those windows of heaven are open for you right now.
Amen.
Are open for you right now.
Amen.
No devil will stop you. No devil will stop you. No devil will stop you. No demons will stop you. In the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Marakada. Twende kwenye Isaya 46 mstari wa 9 na 10. Makaramando shate libra hada kata yandes la kabrata yande leke tesa. Isaya 46 mstari wa 9 na wa 10. Anasema kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi, nitangazaye mwisho tangu mwanzo. God is too prophetic. Our God is too prophetic. Anasema nitangazaye mwisho kabla ya nini? I God. Hey, hey. Natangaza mwisho kabla ya mwanzo. Mungu ana tabia ya kutangaza mwisho kabla ya mwanzo. Ana tabia ya kutangaza biashara yako itakavyokuwa kabla hujashika ile biashara kwenye mkono wako. That's why hata wewe unapaswa kuwa na tabia kama ya Mungu. Angalia, nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale, mambo yasiyotendeka bado, biashara isiyokuwako bado, ndoa isiyokuwako bado, huduma isiyokuwako bado, cheo ambacho bado hauna. Anasema mimi Mungu, angalia. Ayayayaya. Anasema na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema, nikitamka, nikitabiri, nikitamka, nikizungumza. This God, ungemkuta Mungu leo ni kama kichaa, anaongea kama vitu ambavyo viko 10 years baadaye anaanza kuviongea leo, anaviongea, this will be like this, this will be like this. Nasema no, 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 this is so insane. Hichi kitu haiwezekani, haiwezekani. Kuna mtu anakuja anasema, you are a billionaire, you are a billionaire. After 3 years you are a billionaire. I'm telling you, kila atmosphere right now inafanya kazi kuhakikisha mimi nakuwa billionaire. Kila kitu kwenye atmosphere, everything. I'm telling you. Yaani kuna watu sasa hivi they think about me. They think about me. They think to bring wealth To me. Wanafikiria kuniletea utajiri wao. I'm telling you, sio kwamba eti I labor a lot. No. Rakoske brahadas. Lekronaske vradias. Huyu ni Mungu anasema hivi, mimi Mungu nayatamka mambo yasiyotendeka bado. Huduma ambayo haipo, utajiri ambao haupo, na uzungumza. So I act like God. I talk like God. Mungu anaongeaje? Mungu ana tabia ya kuongea mambo yasiyo kwako kana kwamba yamekuwako. Angalia hapa, anasema na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado nikisema. Hey, miaka 1000 bado naongea mambo ya miaka 1000 baadaye. Remasaka yandelebasia. Unaweza ukaanza kuongea mambo ya watoto wako, namna watoto wako watakavyokuwa, namna wajukuu zako watakavyokuwa. Unaongea, now you are talking things and you set things in alignment. Angalia, anasema shauri langu lililo, angalia shauri langu, shauri lake lipi lililozungumzwa? Anasema litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Mapenzi yake yapi? Angalia mstari wa 10, nitangazae mwisho tangu mwanzo. Anasema yale yanayoyatangaza yale ndio shauri lake. Anasema lile shauri langu, anasema litasimama. Tumesemaje kwenye kitabu cha waraka wa Petro pale? Anasema neno la unabii lililo imara zaidi. Anasema ni imara zaidi, ni imara zaidi. Anasema sasa shauri langu litafanya nini? Litasimama. Shauri lake lipi? Ambaye ameshalisema hapa, nitangazae mwisho tangu mwanzo. Lile alilolitangaza kwa habari ya biashara yako, lile alilotangaza kwa habari ya huduma yako, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. So haitakuwa ajabu tukiwa tunatabiri kwa habari ya ndoa, haitakuwa ajabu. Merosh kebrata kaya mandele basia. Unajua niseme hivi, hichi kitu ambacho tutaenda kukifanya ni kitu ambacho I felt it, I saw it inside and I knew it is God placed that burden in me. Nilijua ni Mungu ameweka huu mzigo ndani yangu. So wakina dada na wakina kaka ambao wanamwamini Mungu kwa ajili ya ndoa this year, get ready for that. We will have a special day, a special day, a special day for prayer. Get ready for that. Get ready for that. If you trust God for marital settlement, get ready. Get ready. Sema amen. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Na hapo tutakuwa tunatabiri namna ndoa zitakavyokuwa. Tunatabiri namna ambavyo tutakuwa majibu ya ndoa kwenye kizazi chetu. Tunatabiri vitu ambavyo tunataka kuviona. We'll be prophesy, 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 prophesy. Una select month. Nataka mwezi huu rekesh kabrahata. We will be there prophesying for marriage. Mara kabayakadas. Lekraharo shatayanda lebasia. Sema amen. Sema amen. Wengine tutakuwa na nafasi zetu pia za kutabiri kuhusiana na ofisi, ila sio kwenye hiyo siku. Na nyewe tutakuwa na siku yenu. Tunatabiri, we prophesy, we prophesy, we prophesy, we set light everywhere. Set light everywhere. Set light everywhere. Set light everywhere. Tunatangaza mambo yasiyo kwako kana kwamba yamekuwako. Tunatangaza siku ya harusi itakavyokuwa. Tunatangaza siku ya send off itakavyokuwa. Tunatangaza namna ambavyo utakuwa na watoto wako, namna ambavyo utakuwa na mimba za mapacha. Karosetia. Tunatabiri everything. We set things. Karoske brahadaka, eskabrataka. Kwa sababu umeolewa na miaka 40. Ukiolewa na miaka 40 unataka uanze kuzaa katoto kamoja kamoja. No, unahitaji mapacha mapacha, watatu wanne. Reko shataba. We set things in alignment. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Na haya maneno hayatakawilishwa. Hayatakawilishwa na wachawi, hayatakawilishwa na waganga, hayatakawilishwa na wachawi, hayatakawilishwa na watu waovu, hayatakawilishwa na vikao vya watu wabaya. Hakuna shauri la giza ambalo litaingia katikati kwenye haya maneno na hii mipango na hili shauri la Bwana litakalopangua. Hakuna mchawi atakayepangua. Nasema hakuna muovu atakayepangua. Paza haleluya.
Hallelujah.
Paza haleluya.
Hallelujah.
Nitangazae mwisho tangu mwanzo. I prophesy. I prophesy the end since the beginning. Anatabiri mwisho tangu mwanzo. Mwisho tangu mwanzo. Tabiri unataka biashara yako iende vipi. Tabiri namna vile unataka ndoa yako iende vipi. Tabiri unataka watoto wako waweje. Tabiri unataka uone aya kazi yako inaendaje. Tabiri unataka faida kwenye biashara yako ikaeje.
Prophesy, prophesy. Mungu anakupa fursa. Makorada kapa yandeleke desko brengi hados libra hosko faria mandele basa. Haleluya. Angalia kwenye kitabu cha Zaburi ya 147. Makoraba shata labada.